Kukabiliana na dawa za kusisimua misuli nchini hii leo limetoa onyo kali kwa wanariadha chipukizi kutoka eneo la mashariki mwa Kenya kwa kutumia mmea wa muguka kwa kuwa na chembe chembe zilizopigwa marufuku. Akizungumza na wanahabari, Martin Ayuma alisema kuwa shirika hilo linapania kunadhifisha michezo mbalimbali huku michezo ya sekondari ikitia kasi.
Shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kuongeza nguvu mwilini nchini imetupa onyo kwa wanariadha chipukizi wanaoshiriki katika michezo ya shule za sekondari zinazoendelea. Onyo hilo likawa kwa wanariadha kutoka maeneo ya mashariki nchini ambapo mmea wa muguka una maarufu sana. Martin Ayuma aliongeza kuwa shirika hilo linafanya hima kukaba visa hivi na kupunguza visa vya wanariadha kutumia madawa hizi bila kufahamu. Michezo hizi zikizidi kunoa makali, mwenyekiti wa chama cha wanaspoti katika kaunti ya Makueni Dominic Mainge alisisitiza kupanua sekta ya michezo kwa wanafunzi hawa na kuwahimiza kushiriki katika michezo mbalimbali.
Wanafunzi tunaona hapa, hata wengine leo usiku watafanya mitihani, wale wako form 4 tumebeba mtihani wao, watafanya mtihani wakiwa hapa. Kwa hivyo hakuna wakati michezo inaweza kuzuia masomo yasifanyike vizuri.
Mainge pia alisema kuwa changamoto kuu wanayokumbana nayo kwa sasa ni kufahamishwa kuhusu mashindano haya kwa muda mchache na Wizara ya Michezo, hivi kuhangaika katika maandalizi. Marion Kageni, Runinga ya Look Up.
Kwa hivyo kumekuwa na challenge ya fedha hapa na pale, kumekuwa na challenge pia ku prepare the teams, kiasi ya kwamba tunapata kuna shule nyingi ambazo zingekuwa na teams lakini hazikuwa na muda wa kutosha.
Ligi ya